Karibu tena mpendwa mtazamaji wa MTECH. Tunaendelea katika sehemu ya pili tulipoishia katika sehemu ya kwanza. Naye kuomba wewe ambaye ulikuwa katika sehemu ya kwanza lakini haukusubscribe, na kuomba please subscribe, like, share and comment. Kwa ambao umekuja katika sehemu ya pili haukuwepo katika sehemu ya kwanza, gusa kwenye linki chini hapo iliyoko kwenye description, itakupeleka sehemu ya kwanza, utaangalia sehemu ya kwanza then utarudi tena kuangalia sehemu ya pili kufikia hapa tuliopo leo. Lakini tuendelee, tunajifunza kutengeneza blog. Kumbuka blog ina faida mbalimbali, itakusaidia wewe kupata pesa kwa upload nyimbo kupitia blog yako. Ni kulingana watu, jinsi yani watakavyotumia blog yako na kudownload kwa wingi zaidi, ndivyo kutakuwezesha wewe kupata pesa na kupata matangazo kutoka kwa watu na makampuni. Utabonyeza create your blog. Ile neno kabisa linaloonekana hapa, nafikiri kila mmoja analiona, na ndio maana nime resume lionekane kwa urahisi. Kishamaliza itakuleta ku search account, lakini kwa sababu mimi hapa account hii nimefungulia blog pia, itanipeleka moja kwa moja kwenye blog. Lakini wewe ukichagua Google account itakuleta sehemu ya kuandika title. Utaandika title la blog yako ambayo unataka iitwe vipi, utaandika. Ukishaandika hapo itakupeleka tena moja kwa moja katika sehemu nyingine ya kuandika address. Kwenye address utaandika ile jina ambalo unataka lionekane kwenye email yako. Kwa mfano, yani jina ambalo litaonekana kwenye link yako. Kwa mfano itakuwa www.juma.com. Ile Juma ndio inaitwa address. Nafikiri umenielewa. Kwa hiyo ukishapiga tena finish, maana yake ukiandika address kutakuwa na neno finish kwa mbele, utalibonyeza. Utabonyeza neno finish. Ukishapiga finish itafunguka katika ukurasa huu hapa, kama hivi hapo unavyoona imefunguka hii hapa ya kwangu. Kwa mara ya kwanza blog yako, kwa sababu haina nyimbo, haina kitu chochote, itakuwa na muonekano kama huu hapa. Itakuwa na muonekano wake hautakuwa mzuri sana kivile, kwa sababu blog yako ndo kwanza ni mpya, haina kitu chochote, haina nyimbo, haijauploadiwa chochote. Kwa hiyo hapa tunachotakiwa kufanya, tunaona hapo kuna mionekano ya aina mbalimbali. Kuna huu hapa tunachagua, lakini hapa sio mzuri sana. Nitakuelekeza muonekano mwingine mzuri ambayo mionekano hiyo inapatikana tu Google na inawezekana kuiweka kwa kutumia simu yako ya Android au simu yako ya iOS. Ni njia rahisi kabisa, japo kwenye kompyuta ni rahisi zaidi, lakini mimi nitakuelekeza kutumia simu yako kwa sababu najua watu wengi hatuna uwezo wa kumiliki kompyuta na vitu vingine vya gharama. Kwa hiyo hapa kuna kubadilisha picha ya blog yako. Kumbuka muonekano wa blog yetu ni kama wapo ulipokuwa unaonekana hapo juu. Ukibonyeza hapo kwenye customize ambapo mimi nimebonyeza, itakuleta sehemu kama hii hapa. Hii Master Music Master nimeandika kwenye title na kwenye address nimeandika jina jingine ambalo litaonekana baada ya blog yangu kuanza kufanya kazi. Kwa hiyo naweza nikabadilisha picha ya muonekano nikabadilisha na mengine, lakini sisi lengo letu ni kujifunza jinsi ya kuposti kwenye blog. Tunachotakiwa kukifanya tukiwa katika uwanja wa blog yetu, ukifungua blog yetu hapa hivi, tunachotakiwa sisi hapa kukifanya sisi kama sisi, ngoja nikufundishie kwenye blog yangu ya kwanza ili iwe rahisi kwa wewe kuelewa, kwa sababu blog yangu ya kwanza ni hii hapa, na hizi hapa chini mnazoziona ni post za nyimbo ambazo nimepost, lakini kwa wewe, kwa sababu yani blog yako ni mpya, hakutakuwa na hizi nyimbo za chini hizi ambazo ni posts. Kwanza kabisa tutakuja kuangalia ni nyimbo ipi tunataka kuiposti kwenye blog kabla hatujaendelea sehemu nyingine yote. Tukimaliza hapo, tutaenda Tukimaliza hapo tutaingia kwenye kupost. Kwanza moja kwa moja tuangalie nyimbo na tuchague nyimbo mojawapo tunayoitaka. Mfano nikiangalia hapa hivi katika Boomplay hapa, subiri kidogo ifunguke hapa, tuangalie nyimbo. Yaani hapa tunatafuta nyimbo ambayo tutaiupload kwenye mtandao mwingine wowote kwanza kabla ya kuipeleka kwenye blog ili tupate link kwa urahisi. Kuna nyimbo hapa inaitwa Abba Feat Harmonize. Nyimbo hii ni mpya, imetoka leo, lakini nitakufundishia wewe ili iwe rahisi kuupload nyimbo kwenye blog yako. Unachotakiwa kufanya, nenda kwenye mtandao wowote ule, iwe Google Drive. Nitakuelekeza kutumia Google Drive kwa sababu ni rahisi mno kuliko kutumia mitandao mingine ya Hatiz na mingine mingi, not just okay. Lakini mimi leo nitakufundisha kutumia Google Drive. Utakuja hapo kwenye plus kama kawaida, utakuja hapo kwenye upload, itakupeleka kwenye faili lako la audio. Sasa hapa utaangalia, utachagua audio ambazo wewe unazitaka. Kuna hii hapa ya kwanza kabisa, Abba Feat Harmonize, inaitwa Antonio. Ndo nitaichagua hiyo nyimbo nikufundishie tu kuiupload. Ita-upload kufuatana na mtandao. Tutabonyeza hilo neno litakuwa na alama ya download ili i-upload tupate link. Kumbuka nyimbo zina be uploaded kwa kutumia mafaili mengine mengi, lakini mimi nimekuelekezea katika hili faili moja. Hapa ipo kwenye uploading, inaendelea kuupload. Kwa hiyo utakachotakiwa kufanya ikikamilika kuupload, ngoja nikujaribishie kwenye nyimbo ambayo imekamilika ili tusipoteze muda. Utabonyeza vidoti vitatu hivi hapa kwenye wimbo husika. Mfano hapa Rostam MP3, tutabonyeza hivi vidoti vitatu vya mwishoni. Tukishabonyeza itatuleta sehemu hapo, tutaligusa ile neno lililoandikwa copy link. Ile neno ile hapa ni ile hapa nimeliwekea vidoti fulani hapo, limeandikwa copy link, tutaligusa. Tukisha copy link hapo, moja kwa moja tutatakiwa kurudi kwenye mtandao wetu wa blog ili tuendelee na kupost moja kwa moja kwenye blog yetu, kwa sababu tumesha copy ile linki, itatuleta hapa. Twende haraka sana kwa sababu muda wa kurekodi ni mdogo. Tutabonyeza katika vidoti vitatu vilivyoko pembeni mwa hii nani yetu. Haya ni matangazo tu yanakuwa yanakuja na kutoka, lakini tutabonyeza kwenye vidoti vitatu, mistari mitatu ambayo iko hapa juu, kwa sababu wewe blog yako ni mpya, haitakuwa na hizi posti za chini. Utaibonyeza vidoti vitatu, baadaye utakliki new post. Ukishamaliza kukliki hapo new post, itakuleta kwenye uwanja huu hapa. Ikishakuleta, tutatype hapa juu kwenye title, ambapo tutaenda kuandika title yetu, ambapo ni tutaandika new audio aba audio aba feat Harmonize. Baada ya kumaliza hilo neno, tunashuka chini hapa hivi tunaandika maneno yeyote yale ambayo utahisi wewe yanafaa kumshawishi mtu a download audio hiyo. Utaweza ukaandika download new audio, download new audio aba, new audio aba feat Harmonize. Baada ya kumaliza hapo, post yako itakuwa ni hivi. Tutagusa hapa chini hapa. Baada ya hapo itakiwa tuweke picha ya wimbo husika. Haya ni matangazo tu ya kawaida, kwa hiyo itakiwa tuweke picha ya nyimbo husika. Tutakuja kubonyeza vidoti vitatu hivi, tutachagua hapo kwenye kidude kinachoonyesha picha, itatuleta upload from a computer. Hatutapiga photo wala sehemu nyingine yoyote. Tukishabonyeza upload from a computer itafunguka hivi kama mnavyoona hapo kwenye screen yetu. Tunatakiwa kupiga neno la juu kabisa lililoandikwa upload. Hili ni neno la juu upload, chini yake choose file. Hapo tuna choose file, ni kufuatana na mtandao wako. Ukisha choose file, unaangalia picha yako yani ambayo unataka uweke kwenye huo wimbo iko faili gani. Kwa hiyo of course mimi picha zangu ziko hapa kwenye my picture, nitakuja kuangalia hapo hapo picha yenyewe ambayo nataka niweke ya wimbo ni hapa. Kumbuka ni picha uwe nayo na umeshaiandaa. Baada ya hapo utaisubiri i-upload. Ikiwa tayari isha upload kama hivyo hapo, ambapo hapo ni tayari isha upload, utabonyeza ile neno linaonekana kabisa save. Utasubiri itakurudisha kwenye blog yako. Hapa itakuletea uchague size, uchague kubwa kwa picha yako ambayo wewe unaitaka, lakini mimi nakushauri tumia hii ya katikati, kwa sababu picha sio vizuri ikae mwanzoni. Baada ya hapo utakuja hapa chini kabisa sehemu ya kuandika hapo. Kumbuka hapa tunaenda kuandika neno download ili mtu akigusa ile neno apate kudownload. Zipo download button, zipo na nini, lakini kufuatana wewe umeamua kutumia nini. Umeamua kutumia zile button za kudownload, umeamua utumie maneno, lakini mimi leo nitakufundisha kutumia maneno. Siku nyingine tutajifunza kutumia button za kudownload. Tutakuja kuandika ile neno download. Kwanza tutabonyeza juu hapa, kuna sehemu wameandika normal. Ukiangalia kwenye vidoti vya juu hapa kuna sehemu wameandika normal hapa hivi, tutababonyeza. Tukishapabonyeza tutakuja kuchagua neno la kwanza kabisa lililoandikwa major headings. Baada ya hapo tutakuja kuandika neno download. Download. Tukishamaliza hapo, tunaangalia location ya neno letu lilipokaa. Je, limekaa sehemu nzuri? Tulisogeza huku kidogo ili neno na picha vilingane, viwe sambamba. Tukishamaliza hapa hivi, tutaligusa ili neno hili, tutalibonyeza kana kwamba tunataka kulikopi au kulipaste, lakini hatutalifanya chochote, tutaliacha hivyo hivyo likiwa na rangi yake. Kwa sababu tunatumia simu haitaonyesha vitu vyote kwa muda mmoja. Tutabonyeza hivi vidoti vitatu vya mwisho hivi ambavyo nimevibonyeza, alafu tutakuja kubonyeza hiki kitufe cha mwisho hiki pembeni ya picha ambacho kinamaanisha link. Ukishakibonyeza kama tunavyoona hapa hivi wameweka neno download, tunakuja kupaste link yetu hapo. Unabonyeza kidogo sana sana, una paste. Tukisha paste tunabonyeza apply. Maana yake kwa apply tunaweza tukaona neno letu download limebadilika, kwanza limekuwa na mkolezo alafu limekuwa hivi. Lakini option nyingine ni kumfanya mtu before haja download asikilize audio hapa hapa kwenye nani yetu. Tunachotakiwa kufanya sasa hapa, tunakuja juu kabisa hapa juu kabisa kwenye hiki kikalamu hiki, kuna kalamu hapa fulani kipo hapa juu hapa, tunakibonyeza kama hivyo, tutakutana na maneno ya maandiko HTML view na nyingine compose view. Tutabonyeza HTML view, itatupeleka sehemu kama hii hapa. Tutabonyeza mwishoni kabisa kwenye maneno yetu ya mwisho hapa yanaishia hapo, tutabonyeza chini yake haya maneno yanapoishia. Tutakuja kupaste ile link yetu ambayo tulikopi link ya wimbo, ili imwezeshe mtu akipiga hapo aweze kudownload moja kwa moja. Tukishamaliza tutabonyeza hapo juu, tutabonyeza compose view. Tukishamaliza compose view, tutarudi mwanzoni. Kama mnavyoona hapo neno limejiandika, lakini link bado haijaja ya kudownload kwa sababu link ya kusikiza audio bado haijaja. Inawezekana ni access ya mtandao, lakini wewe ukifanya hivi ni rahisi na audio itakuja kirahisi kabisa. Kama unavyoona hapo ni mtandao, ndio maana audio yangu haijaja hapo chini. Sasa tuendelee moja kwa moja, tuendelee moja kwa moja tulipoishia. Tukishamaliza hapa, utakuja kubonyeza ile neno limeandikwa Rebels, lakini kwa kuwa haijamachi hapa, tutakuja kuandika neno audio hapa, ili hapa chini limeonekana. Kama wewe haujawahi kuweka nyimbo yote, itatakiwa uliandike. Ukishamaliza utabonyeza, unaweza ukai preview nyimbo yako hapo kwenye preview kama nilipobonyeza, ili uitazame watu wataiona vipi kwa kweli. Kwa hiyo nyimbo yako itaonekana hivi, itakuwa ni new audio Abba feat Harmonize. Sema nyimbo hii hatujaandikia jina, ila inaitwa Antonia, sababu tu nakuelekeza wewe wakati wa kuandika utaandika na jina la nyimbo yenyewe. Baadaye tutabonyeza publish kama kawaida, tutabonyeza confirm. Baada ya kumaliza hapa, nyimbo yetu itakuwa tayari imekamilika, ime be uploaded katika mtandao wa blog yetu tuliyoitengeneza sisi wenyewe. Kumbuka tumeanza kutengeneza blogi kwa pamoja na leo tumemaliza kutengeneza blog na tumeupload audio. Sasa wengine mnajiuliza tutaishia vipi katika mitandao ya kijamii? Ili hapa neno limeandikwa share, utaligusa hilo neno lililoandikwa share, utakuja katika WhatsApp ya kwako ambayo wewe unahitaji ushare, ila kufuatana wewe utafungua katika WhatsApp ya kwako wewe ambayo unahitaji ushare hiyo audio yako, au ushare katika magrupu, ushare katika nini, lakini inafunguka haraka tu, ni kufuatana na access ya mtandao ulipo. Kwa hiyo tusubiri kidogo ifunguke tuone itatupeleka sehemu gani. Kuupload audio ni rahisi na ni kazi nyepesi mno kuliko kuupload video. Kuupload video ni kazi ngumu kidogo, inahitaji umakini na uangalizi wa hali ya juu. Sasa mimi hapa nitakuja ni share audio hii kwa mtu mmoja ambaye anaitwa huyo hapa. Huyo hapa ni mtu tu ambaye najuana naye na nafahamiana naye, na ndio maana nikashare kwenye akaunti yake. Kama mnavyoona hapa imefunguka hivi. Kwa hiyo tukibonyeza hii linki hapa chini, tutaifungulia katika mtandao wa Opera Mini tuone kwa mfano yeye ameamua adownload au afanye hivi, itakujaje na wala itampeleka wapi? Je, itawezekana kudownload? Itashindika? Tunajua yote haya, lakini zaidi ya yote subscribe katika channel hii ili uendelee kupata video nyingi nyingine zaidi kwa kadiri zitakavyokuwa zinakujia. Imefunguka kama hivyo. Tulichokiandika sisi ni hiki hapa, kama tunavyoona. Tukiandika sisi ni hiki hapa, tumeandika download, tumeandika new audio Abba feat Harmonize. Utabonyeza sawa kwenye maelekezo haya. Kwa yeye akifungua link yangu ambayo nimemtumia WhatsApp itakuwa na muonekano kama huu hapa, new audio. Tafadhali katika somo la blogi Nafikiri tumeishia hapo kwenye kuupload audio. Kwa wale mtakaotaka kupata muonekano mzuri wa blog, kupata templates na website na kupata link zenye custom domain nzuri, kwa mfano .com, hizo ni za kulipia na ndio maana sijazifundisha. Na mimi blog hii nimefungua ili niwaelekeze tu kwa wale wengine ambao mnataka kutengeneza pesa kutumia blog yenu. Tafadhali subscribe, video nyingi zinafuata baada ya hii. Asante, ulikuwa ukisikiza MTECH na mimi ninaitwa Moses. Asante.